Tunasoma kitabu cha Mithali sura ya 16 mstari wa 20. Kila mwaminie Bwana ana heri, kila mwaminie Bwana ana heri, kila mwaminie Bwana ana baraka. Tunasoma Mithali sura ya 30 mstari wa 5. Yeye ni ngao ya mwaminio, yeye ni ngao ya mwaminio. Ukiamini Mungu ni ngao yetu. Baadhi ya watu wanaamini katika Mungu lakini hawamwamini Mungu. Baadhi ya watu wanaamini katika Mungu lakini hawamwamini Mungu. Huyo mtu aliyekuwa ameshikilia tawi, Mungu alisema achia tawi nitakusaidia. Aliamini habari juu ya Mungu, lakini inapofika wakati wake, yani imani inakosa. Imani inakosa. Kuna katekista mmoja, watu walipokuwa wanafiwa alikuwa anahubiri vizuri sana. Kuna maisha baada ya kifo, life after life, mvumilie. Anahubiri vizuri sana na anawatuliza watu wasilie sana, wasilie sana. Hey, ikatokea mtoto wake akaaga dunia. Alikuwa anaomboleza kwa namna ambayo hata Bukoba hatuombolezi. Mpaka wengine wakamfikia kusema, jamani, wanaume huwa walii namna hii. Kila alichokuwa anakifundisha ikawa ni tofauti. Mtu mwingine anaweza kaamini habari juu ya Mungu, lakini anapomfika majaribu, yanayomfika shida, imani kwa Mungu inaterereka. Imani kwa Mungu inakuwa na shida. Imani haijui kamwe inapopelekwa, lakini inapenda na kumjua yule anayeongoza. Huenda hujui Mungu anakokupeleka, lakini imani ikusaidie yule anayekuongoza. Imani haijui kamwe inapopelekwa, lakini inamjua yule anayeongoza. Kutokujua Mungu anapokupeleka ni sehemu ya imani. Wewe muamini anayekupeleka, mwache awe namba moja, mengine yatajiweka sawa. Hata kutokujua ni sehemu ya imani. Kutokujua ni sehemu. Kwa mfano, unapoingia kwenye gari ukalala, hujui dereva anavyojua kuendesha, hujui kama gari limepelekwa service, lakini unalala. Hujui, lakini unalala. Msichana anapoamua kuolewa haijui familia hiyo vizuri A mpaka Z, lakini anaenda, ni kwa imani tu. Tunapofika hotelini unakula chakula, hujui kwamba ameingia mjusi, wametoa kwenye mchuzi, kwenye supu, hujui, lakini unakula na unajiramba vidole. Kutokujua ni sehemu ya imani. Kutokujua ni sehemu ya imani. Usiganganie kujua kila kitu, hata kutokujua. Mungu anapokupeleka yeye anajua, yeye aliyekuumba amekuandalia mambo mazuri. Lakini mwingine ana labda labda, mwingine ana mashaka, mwingine ana maswali. Mungu hawezi kukupeleka pabaya. Mungu anapokupeleka ni pazuri. Hiyo ndoa yako anaipeleka kuzuri. Inaweza ikaingia misukasuko, hiyo ni ya kukuimarisha. Kuna hadithi ya mtu mmoja alikuwa na jiwe kubwa, mwamba mkubwa mbele ya nyumba. Mungu akamwambia kwenye ndoto, akasema, naomba kila siku uwe unasukuma, kila siku uwe unasukuma hilo jiwe kubwa. Basi asubuhi akasukuma, hakuna movement, alimove, alisogei, akakata tamaa. Usiku Mungu akasema, wewe sukuma, mimi nimekwambia usukume. Akasukuma. Mwaka ukapita, Mungu alikuwa amesema roho wewe unafanya unasukuma masaa mawili kila siku. Kila siku anasukuma, lakini lijiwe kubwa mno, aliendi, alisogei, anasugua, anasukuma. Baadaye akakata tamaa. Shetani usiku akamtokea, akasema, nilikwambia Mungu anakuchezea. Sasa mbona unasukuma miaka miwili hakuna movement? Si achana navyo, inakusaidia nini? Achana navyo. Kesho yake Mungu akamtokea tena akasema, Bwana we sukuma. Akasema, nimesukuma miaka yote hakuna kinachotokea. Akasema, mimi nilikwambia patatokea nini? Si mimi nilikwambia sukuma. Sasa ngoja nikupatie angalisho. Tangia uanze kusukuma, naomba tazama mikono yako imekuwa kama ya bouncer. Tazama mgongo wako ulivyo imara. Tazama miguu yako sasa ilivyokuwa massive, imenenepa sasa. Mazoezi unayoyafanya. Mimi lengo langu si jiwe lisogee, lengo langu ni kukuimarisha. Mimi nilikwambia sukuma, sio kwamba jiwe lisogee, sio kwamba mimi nina lengo langu. Kwa hiyo Mungu anapokuletea majaribu, misukasuko, yeye ana lengo. Unasema mbona nilifunga ndoa, mbona tena padri Kamugisha ndiye alifungisha, akasali tena akafunga na stora, akasema aliyeyafunga Mungu basi afungue, mbona sasa nina msukasuko? Lengo ni kuimarisha. Lengo sio mambo, ni Mungu anapokujaribu anataka kukuimarisha, anataka kujenga, lakini shetani anapokujaribu anataka kubomoa. Makofi kwa Mungu kwanza, makofi kwa Mungu. Mungu lengo lake ni kuimarisha. Yeye kwanza ilikuwa ni mazoezi ya kutii, alitaka kujua kama atamtii Mwenyezi Mungu, na alitaka mwili wake ubadilike, mwili wake afanye mazoezi na mwili wake, lakini yeye akaona alisogei. Kwani alimwambia alisogei? Akumwambia hivyo. Katika maisha wakati mwingine Mungu analeta majaribu ili kutuimarisha, ili kutuimarisha. Mungu analeta majaribu ili kutuimarisha. Amini. Point ya pili, yajapo yapokee kwa busara. Majaribu, shida, matatizo, usaliti, hivyo vyote vipokee kwa busara. Sir Harry Lauder, mchekeshaji wa Kiskoti, alimpoteza kijana wa kiume wakati wa vita ya kwanza ya dunia. Habari za kuvunja moyo zilipomfikia alisema, nyakati kama hizi mtu ana namna tatu za kupokea mambo. Namna ya kwanza, anaweza akakata tamaa, ikawa yeye ni kulalamika kila mara. Anakata tamaa kila mara, ni kulalamika. Tatizo limetokea, yeye ni kulalamika. Ni kama yule mtu ambaye Yesu alimkuta kwenye kisima, akasema unataka nikufanyie nini? Akasema mimi maji yanapokuja hakuna wa kunisaidia. Yaani alisema unataka nikufanyie nini? Yeye akaanza kulalamika. Sasa akasema wengine wakipata matatizo wanahuzunika, wanaamua kuanza kulewa. Wengine wanaamua kuanza kulewa, hata na kusifia kinywaji. Kama mtu mwingine anaimba, enyi viumbe vya dunia na vya mbingu njoni, njoni kuangalia, hapa kuna nini? Hapa kuna bia. Hapa anasifia aliyetengeneza glasi kubwa. Akasema asifiwe aliyetengeneza glasi kubwa, na alaaniwe aliyetengeneza viglasi vidogo vidogo hivi. Wengine anaamua kulewa kabisa, kuwa mlevi. Lakini mtazamo wa tatu ambao ulisema huyu mwingine anaamua kumrudia Mungu. Ni kama hata unapokuwa na jua lakini kuna mawingu, jua halionekani. Jua lipo ingawa halionekani. Katika matatizo kuna mawingu, lakini Mungu yupo ingawa haonekani, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini, yuko kazini. Kwa hiyo ni kuyapokea kwa busara. Busara ni kumrudia Mungu. Busara. Wakati mwingine nilikuwa nimefuga mbwa, wakati mwingine namwachia naendelea kufanya kazi, kambwa kapo sikatazami, lakini kanatingisha mkia. Yaani hujamtazama, lakini yeye anatingisha mkia. Hata kama Mungu hakutazami wewe, bwana shughulika. Sali, sali rozari, shughulika. Askofu Fulton Sheen alisema matatizo mengine duniani yameongezeka kwa sababu rozari zimepungua. Rozari zimepungua, watu wanaosali zimepungua. Sisi wana wa dunia tukumbuke maneno aliyosema Bikira Maria alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Fransisi na Yasinta. Alisema tusali, tusali rozari, tupate amani.
Na tuwaombe wale wakosefu wasio na mwombezi na wasio mwamini Yesu Mwokozi, wapo majini ili waokoe. Bikira Maria alipotokea Fatima hiyo mwaka 1917 wakati wa vita ya kwanza ya dunia, alisema tusali, na watu wakasali kweli na vita ikaisha. Kwa hiyo matatizo mengi yapo kwa sababu watu hawajasali. Na rozari uzuri wake unaweza ukasali hata ukiwa kwenye gari, ukiwa kwenye daradara unaweza ukasali. Mimi ninapotoka Minziro kuja hapa naweza nikamaliza tatu na sali hapo hapo, nimeshika usukani lakini nasali. Na uzuri unaweza, Mungu tayari ametupatia vidole viko 10 tayari, Salamu Maria 10 kwenye vidole vyako. Unaweza ukasali umelala pale nani, lakini be careful usije ukalala. Kwa hiyo Mithali sura ya 2 mstari wa 11 anasema busara itakulinda. Mithali sura ya 2 mstari wa 11, busara itakulinda. Yapokee kwa busara, yapokee kwa busara. Kuna watu hata wanaofiwa, kuna watu hata wanaofiwa wakati wa matanga hawaendi kanisani, wanasema tumefiwa. Wakati wa matanga hawaendi kanisani, wanasema tumefiwa, tumefiwa. Lakini ni busara, inabidi wakati hata umefiwa. Kwa mfano tuseme umefiwa Jumamosi na mwili wa marehemu uko mchware, kwa nini usiende Jumapili kusali? Kwa nini? Kwa nini usiende Jumapili kusali? Ningependa nitoe ushuhuda wa mtu, sijui kama anaujua, lakini yuko hapa, waga sitaki kuongelea watu lakini nataka kuelezea tunapokuwa katika shida. Tunapokuwa katika shida inabidi tusali sana. Na ukifiwa unayapokeaje? Sali sana, muombee huyo marehemu. Lakini wakati wengine, wakati wa msiba, hata labda wamemaliza kuzika, wamezika labda Ijumaa, unakuta watu Jumapili hawaendi kusali, kisa wamefiwa. Lakini si wamuombee marehemu. Kuna familia moja walikuwa ni wacha Mungu na bado ni wacha Mungu kweli. Mzazi aliwaambia watoto wake, baba akasema, nikiaga dunia ikiwa ni Jumapili, naomba mwende kanisani mniombee hayo masaa mawili alafu mrudi. Bahati mbaya akuaga dunia siku ya Jumapili, lakini wanafamilia waliendelea kusali na kumwombea. Sasa mama yao akafia Dar es Salaam, wakakumbuka neno la baba yao. Sasa wakati wanaenda kanisani wakakutana na gari la padri limekwama. Padri akawaomba lifti kwamba wampeleke Kigangoni. Basi wakiwa Kigangoni akasema, tukimaliza misa napenda nije nimkumnishe mama yenu. Wakamwambia, mama yetu huwezi ukampata. Akasema, vipi, amerudi Bukoba? Akasema, hajarudi Bukoba, yuko Mchware. Akasema, sasa nyie mbona mnaelekea kanisani? Akasema, hapana baba, sisi hata baba alituambia anapoaga dunia mtu mwende kanisani kusali. Lilikuwa ni tendo la imani. Na hii hadithi aliyenisimulia huyu anayehusika haijui, mimi mtu alinisimulia, lakini anayehusika yupo hapa ananisikiliza. Naomba tumpigie makofi. Si mwingine ni Dr. Anastase. Samahani baba, hujawahi kuniambia, lakini hiyo hadithi naijua vizuri sana. Sasa hiyo ni namna unayapokeaje? Ni matatizo yamekuja. Wakati wa kujaribiwa imani ni wakati wa kuimarisha imani. Sisi katika katekisimu yetu tunajifunza tuangire kwegashaniza alinali Tusali lini na lini? Tusali sana kila siku, lakini sana pale tunapokuwa na shida za kiroho na za kimwili. Kwa hiyo inahitaji busara, lakini watu wengine wanapofiwa wanasema hatuwezi tukaenda kwenye kanisani, tuko kwenye matanga. Inahitaji busara kupokea. Kuna namna tatu za kupokea shida, majaribu na matukio mabaya. Namna tatu. Ya kwanza, pokea kama udongo wa mchanga. Hiyo ni namna nzuri, kupokea kama udongo wa mchanga. Udongo wa mchanga wa kichanga, ukipokea maji yanapita, yanapita. Namna ya pili ni kupokea kama udongo tifutifu, jambo mtu anakaa nalo kwa muda. Lakini namna ya tatu ambayo sio nzuri ni kupokea kama udongo wa mfinyanzi. Udongo wa mfinyanzi unalitaini maji, unatunza maji. Kuna mtu amepata tatizo analitunza. Namna ya kwanza, Biblia inasema usikae na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Usikae na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Usikae na jambo miaka na miaka, lipokee kama udongo wa mchanga, usikae nalo muda mrefu sana. Ndio maana Biblia inasema patana ndugu yako akikosea, nenda ukazungumze naye, usikae nalo, usikae nalo. Nenda ukazungumze naye, usikae nalo. Lakini kuna mwingine anakaa na kitu miaka 10, miaka 20, ni ugomvi, anakaa na ugomvi miaka 40, atembelei mwingine. Huku Bukoba tunaita amaiko. Yaani nyumba zinaweza zikapakana, lakini mioyo haipakani. Usikae na kitu, usikae na kitu kama udongo wa mfinyanzi, jaribu kukimaliza, na hiyo inahitaji busara.